Akizungumza wakati akizindua vituo hivyo, Rais Samia amesema kuwa uwepo wa vituo hivyo vina tija kubwa katika mfumo wa utoaji haki, huku akiwataka majaji na mahakimu kufanya kazi kwa weledi, hasa amekazia katika ucheleweshaji wa kesi.
Sasa hii itasaidia kupunguza ucheleweshaji wa kesi. Vile vile itapunguza gharama kwa wananchi ambao wanatumia gharama kubwa. Huko nyuma wakati wa mzungu mwekundu walitembea, lakini sasa hivi wanatumia vyombo vya usafiri na wanatumia gharama kubwa. Lakini niseme kwamba changamoto nyingine kubwa inayokabili mfumo wetu wa utoaji haki ni ucheleweshaji wa kesi. Na wanasheria mna usemi, mnasema haki inayocheleweshwa ni sawa na haki iliyonyimwa au haki isiyotolewa. Hivyo basi uanzishwaji wa vituo hivi jumuishi utapunguza pia tatizo hilo la ucheleweshaji wa kesi.
Aidha, Mheshimiwa Rais Samia ameupongeza mpango huo kwa kuanzisha vituo muhimu mahususi vya kushughulikia mirathi, taraka, malezi na matunzo, akisema wahanga wakubwa ni wanawake.
Naipongeza unaupongeza muhimili wa mahakama kwa kuanzisha vituo jumuishi mahsusi au kituo jumuishi mahsusi cha kushughulikia masharti ya kifamilia, mirathi, ndoa, talaka, malezi na matunzo pale Temeke, Dar es Salaam. Hili ni jambo kubwa mno kwa sababu wanawake wengi na watoto wamekuwa wakiteseka katika mambo haya. Nilipokuwa nazungushwa ndani humo na kuoneshwa chumba cha kunyonyesha, nikampongeza mtendaji mkuu wa mahakama kwamba mmefikiri vyema, kwa sababu ni kutokana na kutowajibika kwa wanaume ndiyo mambo haya yametokea. Kwa hiyo nimewapongeza sana kwamba kutowajibika kwao wamejua kwamba kunataka kusikilizwa na wametenga hizo vyumba maalumu vya shughuli hizo. Sasa hilo ni somo kwa wanaume, sasa muwajibike. Umeacha mtoto pahali, wajibika. Usijifiche, wajibika. Huyo ni kiumbe alikuja bila kutaka mwenyewe, ulimleta, nenda kawajibike, shirikiana na uliyeshirikiana naye kumleta duniani.
Wakati huo, Rais Samia ameitaka mahakama kupitia kwa Jaji Mkuu kuhakikisha mikoa ambayo haina vituo jumuishi vya utoaji haki ipate katika mkakati wa miaka 5 ijayo. Mpaka sasa Tanzania ina vituo jumuishi 6 katika mikoa 5 ambavyo vimejengwa kwa udhamini wa Benki ya Dunia, ambapo vituo hivyo vitasaidia kurahisisha utoaji wa haki katika kesi mbalimbali.